Wapinzani haikuwa rahisi. Wako wapinzani wameuawa, wako wapinzani wamefilisiwa, wako wapinzani wametishwa, wako wapinzani wamenunuliwa kwa vipande vya fedha. Lakini Samuel Range, John Pambalu na Upendo Robert Mbogo tumesimama kama mashahidi hata mwisho, tumetoka salama. Da Upendo simama, Mzee Range simama, makamanda peoples, peoples, njoo kuwaone.
Pambalu wapeleke Nyamagana wakimbizi Dogo Janja wapeleke.
Makamanda peoples, kwa ajili ya muda ningempa dada Upendo aseme, ashuhudie masaibu yaliyotupata ndani ya halmashauri. Wanawafuata wanawaambia, mbona Tundu Lissu ameshambuliwa kwa risasi, wewe una ulinzi gani unaendelea kubaki Chadema? Tukasema kama ambavyo Stefano alikuwa mwaminifu kwa ukweli hata kufa, tutasimama mpaka mwisho, na leo tumefika salama. Asanteni, asanteni, mnaweza mkaa. Makamanda peoples, peoples, nataka nianze kwa baadhi ya mambo. Walimu wa shule, wakuu wa shule na maafisa elimu wa kata waliitwa na mkuu wa wilaya Dr. Nyimbi na mkurugenzi Kiomoni Kibamba na mkuu wa mkoa John Mongella na kikosi chote cha ulinzi na usalama, wakapelekwa shule ya Nsumba, wakaambiwa wampiganie Mabula na Magufuli kwa sababu wana hali mbaya. Makamanda peoples, hivi tunavyoongea leo, walimu wa kike wameitwa shule ya msingi Nganza waende wakaambiwe wampiganie Mabula. Makamanda peoples, lakini kama itoshi, leo mkurugenzi wa jiji la Mwanza amembeba mgombea mwingine. Mkurugenzi ni msimamizi wa uchaguzi, lakini kwenye gari lake amembeba Mabula, anatembea naye kwenye baadhi ya shule za sekondari. Akifika anasema eti Mabula gari imemharibikia, ndiyo maana mkurugenzi kambeba kampeleka kwenye shule, lakini mwisho anasema anataka wampe Mabula kula. Sasa mimi nauliza, hivi gari ikikuharibikia unapewa lifti ya kwenda shuleni au nyumbani? Makamanda peoples, peoples, iliandikwa niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu yaliyo sirini. Sasa wanaowafanya baadhi ya mapolisi wasiokuwa waaminifu, wanaowafanya wakurugenzi akiwemo Kibamba, wanaowafanya Dr. Nyimbi, tumemwita Bwana, na ndiyo maana kila wanapokwenda wanaozungumza nao wanatoka kutoa siri. Makamanda peoples, peoples, kuna Mtanzania mmoja mwenye asili ya India na yeye alikuwa diwani kama mimi. Kuna Mtanzania mmoja mwenye asili ya India na yeye alikuwa diwani kama mimi. Tena yeye alikuwa naibu meya. Ameenda Igoma, anasema wanajua Mabula ana hali mbaya, lakini hata akishindwa na Dogo Janja watamtangaza kwa nguvu. Nataka nimwambie vituo vya kupigia kura ni zaidi ya 500 na polisi hawafiki 300 wilaya Nyamagana. Nataka nimwambie makamanda peoples, peoples, polisi hawafiki 300, ukitoa wanaoumwa presha na kisukari 200 hawafiki. Hao ni saizi yetu, tutapigania haki yetu. Makamanda peoples, nataka nimwambie huyu Mtanzania mwenye asili ya India, hatuna taifa lingine la kuishi tofauti na Tanzania. Tutapigania haki ya nchi yetu. Yeye akiweza kukimbilia India na aende, Lakini wanaume na wanawake kutoka Bugalika watafurika tarehe 28 kutaka aliyeshinda atangazwe kwa haki.
John Pambalu wapeleke.
Makamanda peoples, peoples, mimi nimewapenda walimu. Walimu baada ya kutolewa kule Nganza na Nsumba walikoambiwa wampiganie Mabula, wamerudi wanahoji, huyu Mabula kipindi serikali inasema haitaki kutupandisha mishahara, yeye alisema nini? Walimu wanahoji kwamba huyu mnayesema tumpiganie, tulimpigania awamu iliyopita akawa mbunge, wakati serikali inasema hatupandishi mishahara ya watumishi wa umma wakiwepo walimu, mbona Mabula alikaa kimya? Alafu walimu wakaniambia, dogo janja, usiogope, tuko pamoja na wewe. Makamanda peoples, peoples, ninaomba kura kwenye jimbo la Nyamagana ambalo wamachinga wamegeuzwa mitaji ya shilingi 20,000 20,000 ili CCM wapate fedha za kutengeneza mabango ya kampeni.
Nataka kusema nini? Machinga hawa leo ambao tunawaona sio watu muhimu kwenye shughuli zetu, tunaweza tukawafanya wakawa sehemu kubwa sana ya kipato kwenye halmashauri ambazo machinga hawa wamekaa mjini sana. Ukichukulia Mwanza peke yake, nimeangalia Dar es Salaam, nimeangalia Mbeya, nimeangalia Arusha na maeneo mengine ikiwemo na Dodoma. Kwa Mwanza peke yake, chukulia tunao machinga 5,000. Machinga biashara yao kwa siku, ndiyo biashara yao inajulikana ni kwa siku. Tuashumu machinga mmoja kwa siku popote alipopanga alipie shilingi 1,000 peke yake ya kile kieneo kidogo ambacho amekitenga.
Mmesikia makamanda peoples, mliyemtuma anataka mlipie 1,000 kwa ngapi? Makamanda peoples, mliyemtuma bungeni anataka mlipie shilingi ngapi? 1,000 mara siku 7 shilingi ngapi? 7,000 mara siku 30 shilingi ngapi? Mara mwaka mmoja miezi 12 160,000, au sio? Huyo ni mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa serikali. Sasa niambieni, mtashindwaje kulinda kura tumuondoe huyu kwenye madaraka? Mtashindwaje? Wamachinga, mmemsikia adui yenu? Mmemwelewa? Aliyetaka mpewe vitambulisho mmemsikia? Aliyetaka mtozo fedha na serikali mmemsikia? Sasa wamachinga, nihakikishieni, mko tayari kufanya noma Dogo Janja atangazwe? Na iwe hivyo, inaitwa kun fayakun, na iwe hivyo. Huyu bwana ambaye hajatetea wamachinga, huyu bwana ambaye hajatetea walimu, eti leo anataka watumie walimu, anataka watumie wamachinga wawe daraja. Nataka Wananyamagana mwambie sasa basi, sasa sasa. Makamanda peoples, nikiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, ndani ya siku 100 za kwanza nitapeleka mapitio ya bajeti ndani ya bunge ili soko kuu la Mwanza na stendi ya Nyegezi vilivyotelekezwa tangu mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka mmoja na miezi miwili, vifanyiwe ujenzi mara moja, wamachinga wapate sehemu za kukaa, wafanye biashara zao kwa amani. Soko lilivunjwa likatelekezwa, stendi ikavunjwa ikatelekezwa, wameenda kuwadampu, wameenda kuwatelekeza kwenye soko la Milongo ambalo ukipita pale mitaro yake inanuka kweli kweli. Kama hiyo haitoshi, wale watu wa pale sokoni, sehemu ya stendi iko mbali, Watu wanapata gharama kubeba mizigo na kutoa mizigo. Uendeshaji wa shughuli imekuwa juu sana kwa sababu ya watu waliokurupuka kuvunja miundombinu yetu na bado hawana namna ya kurudisha. Nyinyi wana Mwanza mmekuwa mashahidi. Rais Magufuli amekuja Mwanza kuomba kura kwenye kampeni, kazungumzia soko kuu la Mwanza, kazungumzia stendi ya Nyegezi. Ndio hivyo tushaliwa, tumchague Dogo Janja akaikumbusha serikali kwamba tunataka stendi na soko letu. Makamanda Peoples, Mzee Range ninamheshimu sana kama baba yangu ndani ya halmashauri. Kuna mambo mengi amenifundisha. Mwaka jana Mzee Range alipigania kuletwa milioni 104 ziendeleze ujenzi wa soko letu la Bugalika. Zile fedha zilitolewa, lakini Rais Magufuli alipokuja akaagiza halmashauri zitoe fedha kwa ajili ya kujenga eneo la kupokelea wageni airport ya Ilemela. Makamanda Peoples, Range alipambana sana na mimi nilimsaidia sana na Upendo alimsaidia sana, lakini kwa kuwa mbunge aliona ana wajibu wa kuitetea serikali badala ya kuitetea wananchi wa kata ya Pamba, Mabula alisisitiza zile fedha ziende airport kama rais alivyoagiza, na kweli zile fedha zikaenda airport. Nikiwa mbunge, kwa kuwa na mimi nitakuwa ni sehemu ya madiwani, tutamtaka mkurugenzi alete fedha kwa ajili ya kuendeleza soko letu la Bugalika. Wenye umri kama wangu hawana mitaji mikubwa, wanaanza kwa kubangaiza. Ndiyo maana tukiwa na masoko mazuri ambayo yatakuwa na mwingiliano mkubwa wa watu, hawa vijana watatoka kwenye mashine za kubeti waende wakafanye kazi za mikono yao. Makamanda Peoples, kubeti inapaswa ibaki kama starehe, wala sio ajira. Tunaelewana? Kubeti wabeti watu kwa starehe zao, lakini kijana asishinde asubuhi mpaka jioni anategemea ampige muhindi ndio mke wake akapate ugali na dagaa. Ni lazima tuwatetee vijana wawe na mazingira bora, na tutoe fedha za mikopo ya halmashauri ya vijana na kina mama. Vijana wanaoanza ujasiriamali wapate fedha ya mikopo nafuu, wasiende kwenye mataasisi ambayo baada ya kukopa wanaijia kakocha alikokanunua kwa kuvuja jasho mwaka mzima. Makamanda Peoples, ajenda yangu ya kwanza iko kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, iko kwa wamachinga, iko kwa wafanyabiashara wa masokoni. Makamanda Peoples, ninaielewa sawasawa kata ya Pamba, ninaelewa kata ya Pamba yenye mitaa ya Miembeni A na Miembeni B, ya Bugalika kusini na kaskazini, Mlimani, Misheni, zahanati na jeshini. Mitaa yote ya Pamba ninaielewa, na mitaa yote ya Pamba haijarasimishwa, hawajarasimisha makazi haya. Kwa nini hawajarasimisha makazi ya kata ya Pamba? Kwa sababu kijiografia kata ya Pamba inaishi maeneo ya milimani. Sheria inasemaje? Sheria inasema, sheria ya mipango miji inaitwa The Urban Planning Act number 8 ya mwaka 2007 inakataza kupima maeneo ya milimani, ikiyataja kuwa maeneo hayo ni maeneo hatarishi. Sasa nitawauliza watu wa kata ya Pamba, tangu mmekaa Pamba, maeneo haya yamewahatarishia nini?
Eti yamewahatarishia nini? Kuna aliyekufa kwa sababu anaishi Pamba? Sheria inakataza. Haya, tuulizane, kama Pamba ni maeneo hatarishi, je, Nyamagana wanakoishi Wahindi na Wazungu, ambako mtoto akianguka anaenda kwenye maji yenye kina kirefu, kati ya hiyo Nyamagana ambayo inaelekea ziwani kwenye kina kirefu na Pamba, wapi ni maeneo hatarishi? Kwa nini Nyamagana wapime na Pamba wasipime? Ninazungumza na mtu, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa kazi ya mbunge pamoja na kupitisha bajeti ni kutunga sheria za nchi. Ndani ya siku 100 nitapeleka muswada wa sheria utakaotaka tafsiri ya sheria namba 8 ya mipango miji ya mwaka 2007. Sheria hiyo itaenda ikatoe mwanya wa maeneo ya milimani yapimwe. Hoja hiyo nitaenda nayo ndani ya siku 100 za kwanza. Makamanda Peoples, kaka yangu amekaa miaka 5, sijawahi kumsikia amepeleka muswada wa sheria. Maana sheria haiondolewi kwa maneno, sheria inaondolewa kwa vifungu vya sheria. Ndio maana Wananyamagana, awamu hii msiangalie umri, angalieni gorofani. Makamanda Peoples, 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 ninataka watu wa milimani wapimiwe ardhi yao. Wakipimiwa nyumba zao zitakuwa na thamani, na nyumba zao zikiwa na thamani, hawa watu watakopesheka kwenye taasisi za kifedha. Nyumba zao zikiwa na thamani, akitaka auze nyumba yake ya Bugalika ataiuza kwa gharama kubwa kuliko ambavyo ataiuza bila kuwa na hati. Makamanda Peoples, huyu kaka yangu aliwahi kuja uwanja wa Sahara, na ule uwanja wa Sahara akasema eti ameenda bungeni akataka watu wa milimani wapewe leseni, si ndio alisema? Alisema leseni ya miaka mingapi? Kwa ni miaka 5, sijui miaka 10. Ilikuwa ni miaka 5, kwamba unalipa unapata leseni baada ya miaka 5. Hivi huyu jamaa ana akili gani? Hivi wewe ndio uchague hati uchague na leseni? Hati inakaa zaidi ya miaka 30, leseni miaka 5. Mbunge na akili zako unatoka kwenye jiji unatetea leseni badala ya hati. Na hati tachagua leseni, tachagua hati, sintachagua leseni. Maana hata benki hawatambui leseni, wanatambua hati. Makamanda Peoples, Peoples, wewe ukienda benki unaulizwa una leseni ya nyumba au hati ya nyumba? Leseni, viwanja vimekuwa gari, viwanja vimekuwa bodaboda, bodaboda na gari ndio zina leseni. Huyu akili za wapi hizi? Makamanda Peoples, Peoples, ahadi yangu ya pili, upimaji maeneo ya wapi? Milimani. Ahadi yangu ya kwanza, kuweka mazingira bora ya ujasiriamali ili watu wafanye nini? Biashara. Ahadi yangu ya pili kwenu ni kuhakikisha watu wa milimani wanapata hati na wala sio leseni. Ahadi yangu ya pili.
Ahadi yangu ya tatu kwenu, nitafanya na nitashirikiana na mzee Lange ili zahanati yenu ya Bugalika tuijenge kiwe kituo cha afya kifanye kazi masaa 24. Makamanda Peoples, hivi malaria inaangalia muda ndio ikubananishe? Eti malaria ikitaka ikubananishe usiku inakuhurumia, ngoja tusubiri zahanati ifunguliwe, au Jumamosi au Jumapili hawapo. Mimi nasema ndani ya miaka yangu mitano nitatumia wadau na marafiki tujenge zahanati yenu kiwe kituo cha afya kifanye kazi masaa 24. Makamanda Peoples, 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 watu wa Bugalika ambao Mungu amewabariki mkajenga chumba kimoja na sebule, walau chumba kimoja na sebule mkajenga mkamaliza. Ukifika hatua ya kuchimba tenki la choo, gharama yake inaweza ikawa ni sawa na kujenga nyumba ya vyumba vitatu yenye selfu na dining na store. Makamanda Peoples, Peoples, kwa mantiki hiyo, nikiwa mbunge nitahakikisha nashirikiana na diwani wenu ili mfumo wa maji taka uende kwenye mitaa yote ya kata ya Bugalika. Wewe ujenge, ukimaliza kujenga unaweka tu pipe inaenda kwenye mfumo wa maji taka, au chimbi shimo la choo. Watu wana mabomba alafu eti wanapata maji kwa zamu. Waliooa mtanisamehe, naambia kwamba wasipate maji kwa mgao, wapate maji majira yote, siku zote, kuwa na maji kwa majengo yao. Walilipwa 15,000, sasa hivi wanalipwa 7,000 na idadi ya matofali imeongezeka. Anakuja jamaa amechoka kweli kweli. Makamanda Peoples, Peoples, ndugu zangu,